Kutetea haki za binadamu na wanaharakati wameshtumu mkataba wa maelewano baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kwa madai kuwa ni tishio la demokrasia ya taifa la Kenya. Mwanahabari wetu Samira Mohamed ana uketo wa taarifa hii.
Kwa mara nyingine tena, wanasiasa wamekashifiwa kwa kujinufaisha kutokana na haki za binadamu zinapokiukwa bila ya kuwajali walioathirika.
They don't care about the families that no longer have breadwinners. All they care about is their political survival.
Hii ni kufuatia mkataba wa maelewano baina ya serikali ya Rais William Ruto na upinzani chini ya uongozi wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja.
This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya.
We make it clear that the memorandum we have signed today does not define the formation of a political coalition between ODM and UDA.
Mkataba huo ukitwika serikali jukumu la kuheshimu katiba na kuruhusu Wakenya kufanya maandamano, huku ukitaka serikali kutoa fidia kwa waathiriwa wa maandamano na polisi wanaodhulumu Wakenya kuwajibika. Mkataba huo vile vile unapendekeza serikali kuwasamehe Wakenya wote walio na kesi za maandamano, huku ukiwataka polisi kuunda upya sheria za kudhibiti maandamano. Mkataba huo ukitaka serikali kuheshimu katiba na kufuata amri za mahakama, kukomesha visa vya utekaji nyara na mauaji kiholela na kutokandamiza uhuru wa Wakenya kukosoa serikali.
We do not expect anything meaningful to be done by any coalition. And Kenyans do not trust politicians. Politicians are very good at rhetoric, empty words, but we know for sure even those points that they've laid out in the memorandum of understanding will not be effected in any way.
Wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu zimekosoa vikali ushirikiano baina ya serikali na upinzani kwa madai kuwa ni tishio kubwa kwa demokrasia la taifa la Kenya.
Signs are very clear that they will not in any way end abductions. If anything, the situation will get worse now, because now we also have the political opposition working in tandem with the government of the day to commit these atrocities. So Kenyans must brace themselves, prepare for the worst from this political memorandum of understanding.
Mashirika haya yakiwaonya Wakenya kuwa tayari kushuhudia ongezeko la ukiukaji wa haki za binadamu ikiwemo utekaji nyara, ukatili wa polisi, utowekaji na mauaji ya kiholela licha ya mkataba huo baina ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na serikali chini ya Rais William Ruto.
This pact, this memorandum of understanding will place Kenya in a worse human rights situation. We will see more extrajudicial killings now. We will see more abductions happening because there is absolutely no political opposition.
Wakiikosoa makubaliano hayo, mashirika haya yamedai kuwa si mara ya kwanza kwa upinzani kuingia katika makubaliano na serikali iliyo mamlakani na kutoa ahadi sawia na hayo, ahadi ambazo zimeambulia patupu.
There have been several instances where politicians have claimed to come together. I think NADCO is one of them after the ODM protests, and nothing came from that process. We've seen it again. Politicians coming together is nothing new in this country. What remains very clear is that the promises they make to Kenyans are never fulfilled.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.